CDA chama.
I'm the managing director, sir. I'm the chairman.
Kazi imeanza.
Georges. Sorry, sir. Itabidi.
Wekesa. Ungeona uonekane hapa. Dr. Wekesa na chairman. Wapi Chebukati? Sioni na Kenya Water Towers. Kujeni hapa, kujeni hapa.
Haya, makofi kwa mgeni wetu anapo. Makofi kwa hawa mabwana wawili. Asante.
Maji yajayo, maji yaja, ndugu zanguni.
Madija. Naomba nini?
Tuna furaha kubwa.
Tupande tumalize, tupande tumalize.
Tu kuhusiana na misitu yetu hapa Gogo.
Mwanzo, na nimesema mwanzo, matarajio ya wananchi ilikuwa wanafikiria labda kusaidika kwa mkoko ni kuenda kukata mkoko mwenyewe, lakini kuna njia zingine mingi sana za muhimu zaidi kuliko kukata ule mkoko, kwa sababu hapa Gazi already kuna ile women group wamesaidiwa na kujenga ile boardwalk na shirika la Base Titanium. Kwa hiyo boardwalk bila mkoko halipo, lakini wanapata pesa mingi hata kuliko yenye wangekata ule mkoko na kwenda kuutumia. Ukiingia pale wako na farming ya butterfly, bila mkoko pia hakuna butterflies. Ukiangalia na zile mambo zingine za misitu na mambo ya ecotourism, wanaweza pata sasa uwezo kutoka KFS tuwape kibali waweze kuweka pale hoteli ndogo pale, na watafanya kusaidia wananchi wa hapa wapate mahali ya kuuza vitu na pia kuajiri wao kazi, na hiyo ni usaidizi mzuri sana. Tena angalia mambo ya bahari hapa, tunaishi hapa. Tusipochunga mikoko, basi hii maji ya bahari inaweza kuja na itatize kilimo chetu, sababu umeona mahali pengine mambo ya delta, maji na ile ya chumvi inaingia kwa sehemu ya maji safi, inaharibu kwamba ule mwananchi alikuwa anapata mahindi ama apate coconut na nini hapa hapati. Kwa hivyo yale matarajio ama yale benefit tunapata kwa kulinda mkoko yanazidi ile ya kuingia na kukata. Na ndio tunazidisha kuambia wananchi wakubali wa benefit na zile inaitwa ecological services kuliko ile ya kukata moja siku ile ingine hakuna, alafu watu waanze kulia wakisema hatuna samaki, maji inatusumbua na kila kitu. Asante. Mheshimiwa Rais alilaunch ile Blue Economy Project. Na ukiangalia Blue Economy inaongelelea mambo ya samaki na ufugaji wa samaki. Bila mkoko ile haiwezekani, sababu kwa wale wanakaa mwambao wa pwani asilimia 80 ya wao wanategemea samaki. Bila mkoko, bila coral reefs na seaweeds, bas hawezi kuwa na ile base, ile ni food security na economy growth kutoka na samaki. Kwa hivyo mambo ya mkoko imechukulia nafasi kubwa sana kwa wananchi na pia misitu ingine, sababu coast tuna misitu ya terrestrial na kuna mkoko.
Huu mpango shirikishi uko na programu kadhaa, na kuna program ya mambo ya security ambayo ina na pia community development ambayo inasema kwamba wananchi ukiwapatia njia tofauti, alternative livelihoods za kufanya, hawatakuwa na shughuli ya kwenda kwa misitu, hasa haswa pia wakipanda miti katika mashamba yao wenyewe. Nafikiria itakuwa haina haja kwenda kwa misitu. Na saa hizi naona tayari kuna mwelekeo huo, there is a lot of tree cover increasing in our farmlands, na naona kwamba going forward if we start implementing na hii management plan. Leo mimi nashukuru sana kwa sababu tunaona kwamba tumepiga hatua. Sasa ni tufanye kazi, tupande miti pale ile sehemu, na si kupanda tu, ni tuilinde ili ikue, kwa sababu leo pia tunaona kwamba watu wamepanda miti mingi lakini haikui. So now our aim is to help KFS and the communities to grow trees so that we can increase the tree cover to over 10%.
Kwa mfano bora zaidi ni kupeleka ama kudonate Donate furniture set katika mojawapo wa dispensary pale pale kwenye kijiji kimoja ambacho chaitwa Kiwegu. Mfano mwingine ni kutengeneza kivuko ama njia ya watu kupitia kwenda mashamba yao ambapo ni katika kijiji cha Vanga, na project nyingine ni kujengea seawall shule ili kukinga ile shule kusombwa na maji ama maji kufika katika sehemu ile ya shule. From the project we have been able to support at least 100 number of girls from the community in order to sustain them during their monthly period stage. Yeah.